Mungu.
Haleluya. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa wakati ambapo tunaona vijana walivumilia maisha ya ujana na wameamua kufanya ndoa ya kanisa, sisi kama wazazi tunajawaka na moyo wa furaha sana. Na mimi nataka kukuambia kijana mwenye uko hapa, usife moyo. Wanasikia gisi Baba Nelson anasema pamoja na mama, Mungu na wewe atakusaidia. Ukaze tu, Mungu atakusaidia. Sifa kwa Bwana. Wakati huu, katika miezi hii, katika majuma haya, katika hii masiku, tunaanza kusherekea na kuanza kuwa katika ile shamra shamra za Noeli. Lakini pamoja na ile tunaanza kusherekea sikukuu ya Noeli, lazima tungelielewa kidogo juu ya nini tunasherekea sikukuu ya Noeli. Yaani sababu gani Mungu alimtuma Yesu Kristo akuye kuzaliwa kudunia. Wengi wanakula maharagi na wali na wanafikiri kama Noeli ni kukula tu maharagi na wali, lakini lazima ujue kwa nini tunasherehekea ile sikukuu ya Noeli. Sifa kwa Bwana. Ile yenyewe ilimwacha Mungu anamtuma Yesu kuja ulimwenguni kuzaliwa, lazima iko na sababu. Yesu wetu ainuliwe. Kitabu cha Luka tutajaribu kusoma katika kitabu cha Luka sura yake ya 19 na mstari wake wa 8 kuishia 10. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ya 19 mstari wa 8 kuishia 10. Kwa kuliheshimu neno la Mungu tutasimama tusome katika jina la Yesu Kristo. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni neno la Bwana. Amen. Tuketi. Sababu zinaweza kuwa nyingi zenye zilimsababisha Mungu kumtuma Yesu Kristo akuye kuzaliwa. Wakati ambapo wewe na mie tutasherehekea sikukuu ya Noeli, tujue kwa nini, sababu gani Mungu alimtuma Yesu Kristo akuye kuzaliwa ulimwenguni. Katika injili hii kama vile tunavyoisoma, ni huyu Luka. Huyu Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini habari anazoziandika, sababu ameandika vitabu viwili katika hii Agano Jipya, kitabu ya Matendo ya Mitume na kitabu ya Luka. Ukijaribu kuangalia, alikuwa anamuandikia mtu mmoja wa heshima mkubwa aliyekuwa anaitwa Teofile, na hapa katika Kiswahili wanasema mtukufu Teofile. Alikuwa huyu Myunani, Mugiriki, ambaye alikuwa na cheo cha juu, na Luka akapenda, kwa sababu ukijaribu kusoma habari za Luka hakukuwa mbali sana na maeneo hii, hizi habari zilitamba na kuelezwa na kuzungumzwa habari za Yesu. Sasa yeye akazikusanya katika utafiti ili jaribu kuelezea huyu mtukufu Teofili namna vile Yesu alivyozaliwa na jinsi alivyoendelea kufanya huduma mpaka vile alifika kukufa na kufufuka na kupaa mbinguni. Ainuliwe Yesu. Na katika maandiko haya yenye huyu Luka anajaribu kuandika, utakuja kuona katika safari zimoja zimoja za Paulo mtume, huyu Luka alikuwa miongoni mwa wale ambao waliosafiri pamoja na huyu Petro na huyu Paulo katika safari zake za kimishonari. Kitabu hiki cha Luka inakisiwa ya kwamba iliweza kuandikwa kwa mwaka wa 59 au 62 pale katikati, Ndipo pale kitabu sasa kenyewe kiliandikwa vizuri. Na kusudi lake huyu Luka kuandika hizi habari, alipenda kuonyesha kwa Wayahudi na kwa wote wale, huyu kwa Wayunani wale waliookoka, ya kwamba huyu Yesu ambaye tumesikia habari zake, yeye alikuja kama mtumishi ili kwamba awatumikie watu. Sifa kwa Bwana. Masihi, lakini alikuja katika umasihi wake, yeye alimuona kama Mungu, kama mtumishi aliyetumikia watu. Na utaona katika ukijaribu kusoma utaona jinsi hii Yesu alikuwa anafanya kazi, akizunguka huku na huku, akihubiri, akihudumia watu, kuwalisha mikate na kadhalika. Jambo lenye tunatafuta kuangalia kusudi sisi tuendelee na somo yetu. Kichwa chenyewe ni kwamba, kichwa cha somo yetu katika kueleza tunasema ya kwamba Yesu kukuja ulimwenguni ilikuwa ni kwa kusudi gani? Kusudi Yesu azaliwe. Wewe na mie, kila mtu yuko anaanza kuandaa sema, siku ya Noeli nitakula nini? Siku ya Noeli nitavala nini? Sio vibaya, lakini ukule, uvale, lakini ujue kwa nini. Haleluya. Ninaweza kukula kwa nini? Naweza kuvaa kwa sababu gani Mungu alimtuma Yesu kukuya? Maana ile wakati yenyewe utakuwa nakula, utakuwa unatembea, wakati unakata tonge unakula, lakini unakumbuka yenyewe Yesu Mungu alionaka kwa ajili yangu kumtuma Yesu, ndio maana leo ndaweza kuwa jinsi nilivyo. Yesu wetu apewe sifa. Na katika hizo makusudio yote yako mengi yenye ilisababisha Mungu kumtuma Yesu Kristo ili kwamba kuye kuzaliwa. Tusherehekee sikukuu ya Noeli, lakini tujue kusudi yenye Mungu alikuwa nayo, shabaha ya Mungu na mpango wa Mungu. Katika hiyo basi tunasema nini? Haleluya. Inaweza kuwa mingi, lakini tulisema hivi kitu ya kwanza hapa. Yesu iko nena anatembea, iko nena anatembea sehemu ya Yeriko. Na wakati alipofika katika mji wa Yeriko, kumbe kulikuwa na mtoza ushuru mmoja aliyeitwa kwa jina la Zakayo. Yeye alipenda amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Alisikia habari zake, mfumo yake, ishara na miujiza anazozitenda. Sasa yeye akatamani amuone huyu Yesu. Maandiko inasema hivi, katika ile kuzunguka zunguka kwa Yesu, Yesu anaingia Jericho. Biblia inasema huyu Zakayo mtoza ushuru naye akakuya azunguruke hivi pale ambapo Yesu alikuya, wapi? Aende huku pale kwenye Yesu alikuwa, wapi? Gani, na sababu gani? Yeye Zakayo alikuwa mfupi na watu walikuwa mingi wanazunguruka Yesu. Anatazunguruka hapa, apiga angali kama ataona Yesu wapi. Anaenda tena hapa, ajaribu kuinua miguu hivi, angali wapi? Watu wakamzuia. Akapenda kufanya hatua kwenda kupanda kwa mti wa mkuyu. Pale anasema nikisha kuwa kwa huu mti wa mkuyu, Yesu mwenyewe atakuwa anapita, nitamuona. Sifa kwa Bwana. Habari ya wokovu haiko ya kuparamia, lazima mtu atafute. Vipawa vya rohoni haviko vya kuparamia, lakini mtu lazima atafute. Kusudi ukue katika hali ya upako, maisha yako ya Ukristo iwe tofauti na wengine, liko ni maisha ya kutafuta. Haitakukuia tu huko nafunga mikono hivi na miguu ili kwamba vitu vikujie. Lazima kukue hatua. Sifa kwa Yesu. Maandiko inasema hivi, yeye ule Zakayo akapanda kumuti. Na saa alipanda kumuti, huku Yesu mwenyewe anayua vyote. Nataka kuambia Yesu anayua vyote. Yesu anayua vyote. Ndio maana usidanganyikake siku moja, saa yenyewe unaona uko wewe peke, uko wewe peke, uko wewe peke pale kwenye uko wewe peke mchumba yako na uko nafanya masturbation. Nataka kukwambia Yesu yuko na kuona. Unaweza uko wewe mcha kwa wawili, mnaangalia mbele na nyuma, hakuna watu wanaona. Nataka kukwambia watu ndio wawaone, lakini Yesu yuko na waona. Ndio maana usilokwake kusema ya kwamba basi hapa hakuna mwananio. Macho ya Mungu inakuona. Si mwimbaji anaimba macho macho ya Bwana makali muno, macho macho ya Bwana makali muno. Libarikiwe jina la Bwana. Yesu naye alishajua kuko mtu yuko na mtafuta. Connection ikaonekana.
Haleluya. Yesu yuko nakuya. Alisha kuko mtu kuna mtafuta. Saa alifika pale kwa ile mkuyu, kwa ile muti. Bakaona Yesu anapandisha macho juu. Watu yote bakashangala kitu gani kinaweza kumwacha Yesu apandishe macho juu. Nabo macho ikapanda yulu. Kisha Yesu akamwita, Zakayo, Zakayo, shuka upesi. Leo imenipasa mimi kushinda nyumbani mwako. Nataka kusema hivi, kama Yesu anakuangalia, watu watakuangalia. Kuko mabinti bamoya utakia kuona anajikwatua, anatia matilo, anatia muchoko, anatia mamameshe, anatia manani, anavalia pantalo au anavala kanguo kafupi kekiko naonesha mapaja. Sema na hiyo mapaja. Iko naonesha mapaja. Na anaanza tembea na maridadi na maridadi na maridadi. Lakini nataka kuambia, hata kama ukitembea kusudi watu wakuone, kama Yesu akuoneshe hautaonekana. Sababu kuwa mingi biko na jiuzi, franga yenye angelilipa remboursement, franga yenye angelitoa cha kumi, franga ambaye angelifanyizia Mungu kazi, anaenda kwanza musalo. Bana munini, bana munini. Utaona mule musalo iko nafanya hata 3 heures de temps. Saa 3 biko na mtengeneza. Lakini umwambie mama, wewe molikala saa 3 biko na kutengeneza nywele, tuombe hata. Sasa ya. Basi mimi naviwezaka. Umombe uombe hata 5 minutes. Sasa ya. Nyie wenyewe mlisha nini njoo mnaisha basi sisi tunaviyua, lakini iko naikala msalon saa 3 yote biko na mtengeneza, lakini kupata maombi ya dakika 5 inamkosa. Kanisa la Karmel lazima tuamuke. Sifa kwa Yesu. Tuone thamani ya vyenye tunaweza potezea kwa wakati la au la. Ile vyote vyenye utakia kuangalia kuko mmoya atakale ile masaa 3 biko na mtengeneza nywele. Saa tapita mwenzake mwana mwambia hii ndio modeli balikusuka. Kisha anamwambia angalia mie modeli yangu. Ase mama mbona ule mtu wa salon nini? Ananikula tu, ananikula franga na hii modeli. Wewe modeli yako iko haye. Angalia si mama modeli ya mzuri. Utashangaa bali mulomba $5 kwa ile, kisha na bibomola ile ile siku anakamata modeli ya mwingine alimunani. Maneno ya Mungu inasema. Haleluya. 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 Maandiko iko wazi. Biblia inasema Yesu akamwangalia. Ndio maana mimi nakwambia mtoto yangu, ukue kwenu ni kugiamba kule kuruzizi. Ukue kwenu ni Igoki kule yulu. Ukue wapi uwe wapi. Nataka kukwambia wewe tu ubane tu Yesu. Yesu tu akuwe ndani yako. Utashangala kiana mwatatoka Bulaya anaenda kukutafuta Igoki. Utashangala kiana mwanatokea kuie anaenda kukutafuta kugiamba. Sababu kama Mungu anakuonesha nini itamzuia? Utulie tu. Usiingie ingie mu vitu vya kukuzaraulisha. Usiingie ingie mu vitu vyenye vitakutosha mapenzi ya Mungu. Wewe uvumilie tu, wakati ya Mungu ikifika Bwana atakuangalia na watu watakuangalia. Nasema Yesu wetu apewe sifa. Nasema Yesu wetu apewe sifa. Nasema Yesu wetu apewe sifa. Acha kuingia mwabile. Unashangala mtu anajibandika mapantalo. Utashangala mtu anajibandika nguo yenyewe si aye. Iko na si inaonesha akipiga hapa na ndio vile lupasula lunafika mpaka hapa. Huko naenda najiexpose. Huko naenda najionyesha kusema huyu iko wa kawaida, huko wa kawaida hajiheshimu. Na vile hajiheshimu hakuna watamheshimia. Ndio maana utashangala kila mmoja yuko anamwambia, unashangala na mwenyewe na kuita, na mwenyewe na kuangalia. Unasema huyu anaweza sema na mimi, huyu anaweza wewe peko na zizaraulishi. Uko navala nguo yenye chongo tu ya liziba ndio inabakia tu hapa kukanguo, lakini hii mwili yote ya liziba iko wazi. Pole. Unasema sasa ndio ala mode, ama niko najitafuta. Ile ndio term nilikuwa nasema. Nilikuwa natafuta. Niko najitafuta. Aha. Yesu.
Ndio anatafutaka. Sifa kwa Yesu. Unadhania utajitafuta ndio utapata? Bangapi balijitafuta leo biko kuzimu? Bangapi balijitafuta leo banayala na bugonjwa hivi? Ukienda kuangalia hospital banayala mule, balisema banajitafuta, kumbe kise balitafuta bakapatikana. Lakini walio ndani ya Yesu wanafichwa, walio ndani ya Yesu wanalindwa. Sifa kwa Yesu. Unasikia wenzangu yuko nawaambia, so uvale na wewe pantalo kusudi na wewe uonekane, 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 uvale pantalo uonekane. Maana kama siku hivi sionekane, mpaka pantalo nje itanionyesha. Kwanza kwa mwa benye iko naonyesha na inaonyesha wazi. Pantalo utakia kuangalia ulikuwa na msaada sasa hivi migulu iko ya mzukumbe koka makolo koka. Singuo ilikuwa inamfunika. Sasa naenda piga hii mapantalo yani migulu huku yulu kuna kuko fasi kwenye hata kama mtu anapagala nani? Anapagala produit haiwezi takata. Elongi jafa makolo. Tulia ndani ya Yesu. Tulia ndani ya Yesu. Tulia ndani ya Yesu. Yesu atakuonyesha. Na Yesu akikuonyesha watu watakuona. Katika zile habari, huyu mara moja Yesu alimwambia Zakayo, tunashukuru sababu jina yako wewe uliamini, Yesu anajua. Akamuita Zakayo, mtu mwenye habayaonanaka naye, mtu mwenye habayajuanaka naye, lakini Yesu mwenye anajua vyote. Akamuita kwa jina Zakayo. Na mimi nataka kukuambia, unaweza kuwa Mkarameli, mimi sio jina lako, lakini Yesu anajua jina lako. Nasema Yesu anajua jina yako. Yesu anajua jina lako. Yesu anajua jina lako. Ainuliwe Yesu. Katika yale maandiko sasa Zakayo alisikia, mwenye niko natafuta ndio ananiita. Hakuna kungoja, aliporomoka kwa ile mti chini pembeni ya Yesu. Utamsema ako mwenye pamoja na authority. Yo huyu, twende kwako. Aseni baba, twende kwako. Munjia pamoja na Yesu. Mimi nadhani naye alikuwa sana anapepea barafiki. Bandu tuko naenda kwetu na tuko naenda kwetu na tuko na Yesu wetu. Na watu wanasema angalia, anaenda ya mpagani, mtoza ushuru, anaenda kwa nyumba ya mtoza ushuru. Yeah. Zakayo museme na muhangaike, lakini mimi niko naenda na Yesu. Nyenye mnaniita mtoza ushuru, mwizi, mnyang'anyi, mtu mubaya, lakini naenda na Yesu. Nani anatafuta kukwambia hivi, kama mtu anaenda na Yesu, identite inabadilikaka. Yo ule wanaenda. Yo wale. Sasa alifika mwa huyu ndugu Zakayo. Zakayo akasema, baba, tunasoma hapa vizuri. Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini. Kama Yesu akiingia ndani ya nyumba ya mtu, akiingia ndani ya roho na maisha ya mtu, vyote vinatoka vyenye viko ndani. Tazama, nusu ya mali yangu nawapa masikini. Ni kusema alikuwa anajua hivi niko nafanya, niko navifanya lakini havipendeze Mungu. Na nusu ya mali yangu nawapa masikini. Kuko watu utasikia sema waliokoka, lakini kuko zambi zimwa zenye walishindwa kutubu. Kuna wamoja walitosha mimba mpaka hivi hayatubu ile. Kuna mwingine alifanya busharati, alifanya buzinzi, anashindwa kutubu, ase bataniona aye, nitajieleza. Nataka kuambia kama unakutana na Yesu, hakuna keke inabakiaka ndani, mtu anajiwekaka wazi. Ainuliwe Yesu. Kuko wengine biko naiba, anaiba. Kuko mwingine akisha yeye peke haiko anacheza na viungo vyake vya uzazi, anafikiria kuna mwenye anaona. Ile yote kunajiingiza mu magumu yenye itakusumbua kule mbele. Amen. Uko nafanya vitu vya siri unadhania hakuna mwana kuona. Hakuna vyenye mwanadamu anaweza kufanya na mtu na Mungu aone.
Mungu aliumba macho, atakosaje kuona? Na hata wakati mwingine wanasema Mungu wetu ni mwenye macho saba. Inaangalia upande wote, unaangalia upande wote. Nusu ya mali yangu nawapa masikini, na wale wenye nilinyang'anya nawarudishia mara nne mara nne. Sa Yesu alisikia Zakayo anasema vile, mara moja akasema leo wokovu imeingia ndani ya nyumba hii, sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Sifa kwa Yesu. Uko najiangalia tu, uko unajiangalia, lakini nataka kuambia ndani ya Yesu Mungu anatufunuliaka identite yetu. Hey. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Huyu Zakayo alikuwa anajiona kawaida, lakini mwana anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Anafunula siri yenye ilikuwa katika maisha ya nani, ya huyu Zakayo. Kuna wakati yenye uko unabakia mubulevi, unabakia mubupagani, unabakia mukudanganya, unabakia mukuiba. Mama anaacha franga unaiba, baba anaacha franga unaiba. Unafikiria kwamba Bwana aone. Mungu yuko na kuona. Hapana, bakilia ile maisha yako. Yesu yuko na identite mpya ambayo atakuambia, atakupatia, ataifunua kwako. Haiko maisha yako wizi, haiko maisha yako bukahaba, haiko maisha yako bulevi, haiko maisha yako kugombana, haiko maisha yako kufanya madesordre na mtu kunapiga watoto na kuenda na zurura zuruza. Kuna identite mpya. Alimwambia wewe na huko mwana wa Ibrahim, nataka kuambia identite yako ni mwana wa mbingu. Siwe kama wananisikia. Jina yako ingine hauko wa hapa, ni mtu wa mbingu. Kwetu mbingu, watoto yangu, kwetu mbingu. Ingine jina yako, tuko hapa kudunia, tuko tu wapitaji, lakini kwetu mbingu. Tamani sana kuingia mbingu, tamani sana kuhudumia, kutafuta mbingu, tamani sana kuendelea juu ya maisha ya mbingu, kutumikia maisha ya mbingu. Babiti watakufuata na mwambie kwa jina la Yesu, sitamani kuzichafua, niko mtu wa mbingu. Bagarso banakuya kwako wanataka kukuchafua, sasa siwezi kumkosea, niko mtu wa mbingu. Tuko wa mbingu. Geukia mwenzako mtie moyo. Kwetu mbingu. Kwetu mbingu. Tuko wa mbingu. Sifa kwa Yesu. Siwezi kulinganisha mbingu na vitu vya dunia. Lakini nikikamata tu mfano wenye iko simple. Tuseme tu waziwazi. Bakwambie, bakupatie nyumba Uigoki, sisarau watu ya Igoki, lakini nakamata tu mfano. Bakupatie nyumba Igoki ya budongo yenye natoboka toboka, uikale hapo, na kisha wakwambie uchagule kati ya Igoki na nyumba moja kule Muumba ya etage yenye muko amo vyote na nini, utachagula ya wapi? Ya Igoki. Mimi nauliza, utachagula ya Igoki? Na ndivyo ilivyo na maisha ya mbingu. Dunia humu ni nyumba ya Igoki, lakini kwetu mbingu ni nyumba za Haleluya. Tamani muji wa mbingu, muji wa lulu, muji wa bilauri, ambaye taa yake ni mwana kondoo. Haleluya. Barabara zake ni dhahabu safi. Hivi biko naacha watu wanauana huku chini, maoro ndio vile tutakanyagia kwetu. Mungu akubariki. Tusikose mbingu. Mtoto yangu, tusikose mbingu. Hivi yenyewe vinaua watu, biko na uana juu ya maoro. Banangoyana watu munjie kupiga watu masasi. Sasa ndio tutakuwa na kanyagia. Na ile kule mbingu hakuna mwenye utaweza sema ulogote uende kuuzisha kuba deklara kama kubara. Hautazilogota asa uende kuuzishia watu wa kule hapa kwa Ishega. Sasa nyinyi watu ya Ishega, mimi nakamata hivi bioro munipatie. Bienye tunakanyagia. Bwana tusaidie. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Na anasema mwana wa Adamu hakukuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni kusema ya kwamba Mungu sababu ya kumtuma Yesu Kristo akuye kuzaliwa duniani ni kusudi atafute na kuokoa kile kilichopotea. Sifa kwa Bwana. Kama utasifu Noel, kama utaimba Noel, ni kusema ya kwamba ninashukuru Mungu kwa kisa alimtuma Yesu kuya kuzaliwa, akuya kunitafuta mimi mwenye dhambi. Mimi mwenye dhambi akuye kunitafuta. Mimi mwenye dhambi akuye kuniokoa. Tulikuwa napotea, dhambi inapoteza mtu. Dhambi inaacha mtu anaingia katika maovu. Ni mtu ambaye ametumbukia shimo, lakini kazi yenye Mungu aliona amtume Yesu akikuzaliwa kusudi wewe na mimi atutafute na kutuokoa, sie wenyewe tulikuwa napotea. Tunamrudishia Mungu wetu utukufu. Nasema tunamrudishia Mungu wetu utukufu. Nasema tunamrudishia Mungu wetu utukufu. Haleluya. Jambo ingine ya pili utaandika Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 8. Na tunaweza shuka kidogo pale. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sifa kwa Bwana. Kumbe ingine makusudi, ingawa siko mingi, lakini huyu anatuambia hapa Yohana, kumbe mwana wa Adamu, Mungu kumutuma Yesu akiye kuzaliwa kusudi hii ba Yesu avunje kazi za Ibilisi ndani yetu. Avunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ndio utakuja kuangalia. Mtu yuko naingia mkanisa lakini hayaacha bulevi. Mtu yuko naingia mkanisa lakini hajaacha buzinzi. Mtu yuko naingia mkanisa lakini mtu wa kuchonganishana. Zile zote ni kazi za Ibilisi. Yesu alikuya kusudi avunje ndani yetu sisi watu benye tulirizi ile hali yetu ya bazazi yetu ya kwanza, zile laana zote, ile zambi zote, zile maovu yote. Yesu alikuja azaliwe kupitia mabikira Mariamu. Kusudi gani? Avunje kazi za Ibilisi ndani yetu. Ndio utakia kuangalia mwenye alikuwa anapigana zamani, sababu Yesu alishamvunja vunja. Atasikia mwenzake kuna mchamba, mwenzake kuna mtukana. Sasa wewe uchambe tu, wewe utukane tu. Nyie ba hivi zamani ndio nilikuwa na saga saga, lakini Yesu alishaniponda ponda. Haleluya. Utakia kuangalia mtu mwenye kuna kutukana. Unakia kuangalia huyu zamani siyaokoka, huyu angelipata bichwa ya sawa sawa, ile rapele ya bichwa, sababu kuko kichwa na kuko kichwa. Kulikuwa mtu alikuwa anapiga kichwa, meno inaenda, lakini Yesu alikuja kumuponda ponda. Ndio maana unaona na garson, bengine ba garson banaenda mumanani gargazoke, banaenda mubwina, banaenda munani mai mapombe hizi siku. Yeye anasema mimi hapana, siwezi. Ndio wanaanza kuli uko waye wewe, Yesu alishaniponda ponda. Mbona uko sawa na shie? Jua nini oingi? Uko mwenye alivunja vunja vile vitu ndani yangu. Na wewe kama unatamani nikwambie siri mwa ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Sifa kwa Bwana. Kuna jambo lingine. Hii tu Yohana. Twende haraka sura yake ya 5 na mstari wa 11 12. Kusudi ingine yenye Mungu alimtuma Yesu akuje kuzaliwa ulimwenguni. Sura yake ya 5 mstari wa 11 12. Biblia inasema hivi: na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, na asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Sifa kwa Bwana.
Kumbe ingine kusudi yenye ilimuacha Yesu azakuye kuzaliwa ni kwamba kila mwenye atamwamini akuwe na uzima wa milele. Wanadamu kukufa, si wote tunaogopa. Ukisikia mtu anakuambia kifo, watu wanaogopa, lakini nataka kukuambia mwenye iko ndani ya Yesu akufake, analalaka. Sababu Yesu atamfufua siku ya mwisho. Ndio maana utaona wengine wanaingia mumairizi, anavala mairizi, anavala mabitu mkiuno, anatia vitu vingine munyumba, anatia madawa kwa bafumu, bale bote hawezi kuzuia wakati mauti na kukuia. Lakini nataka kuambia hivi, aliye ndani ya Yesu ijapokuwa atakufa, lakini atakuwa anaishi, sababu parapanda italia. Biblia inasema wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi ambao tutakuwa bado tungalia tutabadilishwa kumkutana Yesu hewani. Tuna uzima wa milele ndani ya Yesu. Kusudi ya Yesu kukuja kuzaliwa kudunia, kusudi tupate huo uzima tulioupoteza wakati ambapo wazazi wetu wa kwanza walikosa katika bustani ya Edeni. Kuja kwa Yesu ni kusudi wewe na mia tupate uzima wa milele katika kumwamini yeye. Bwana tubariki kwa jina la Yesu. Amen. Tufunike macho. Inaweza wezekana kuna jambo ambao unasikia utengeneze. Uliingia mu mambo yenyewe kupendeza Mungu. Unajisikia uombewe msamaha katika rehema ya Mungu. Funika macho yako, tutaomba. Yule ambaye nisikia tumuombe msamaha, pandisha mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anasikia tumuombe msamaha. Asante. Mungu akubariki. Simama pale kwenye huko. Simama pale kwenye huko. Tutakuombea msamaha. Funika macho yako. Asante mama, Mungu akubariki. Mkuye hapa mbele tutabaombea wazee baba wekee mikono. Akutubariki niwe. Wakuture wazee karibu. Niwe. O wakututakasa, kututakasa. Funika macho yako. Wewe ndio unaalikwa. Kuko mambo ulifanya, usifikiri Mungu akuona.
Peke kumbe wakutusamehe ni wewe
Akutusamehe. Ile roho ya bwizi uliitosha wapi? Unadhania Mungu haiko naona vile franga huko naiba bazazi? Mungu iko na kuona na haiko mzuri.
ni
Ile ni kazi ya shetani.
wakuturehemu
Wakuturehemu niwe,
ni wewe
wakututakasa niwe. Nani aisikia tumuombe msamaha?
peke,
Kumbe wakutusamehe ni wewe. Karibu tuombe msamaha. Kumbe wakutusamehe ni wewe.
Wakunirehemu ni wewe, kumbe
Kumbe wakutusamehe. Karibu tuombe msamaha.
ni wewe,
Usirendere mtoto yangu, usirendere. Utakia regretele maisha.
kumbe
Atakurendeza na kisha kuchoka na wewe atakutupa.
Oh,
Usirendere mtoto yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ile hewa iko nataka ingie ipate nafasi ndani yako. Atakudanganya, atakuacha. Kisha utahangaika, kisha utahangaika. Usifanye vile. Wakututakasa ni peke, kumbe wakutusamehe. Auti tena wazazi, ulishakuwa na kiburi sana. Yesu akusamehe. Njoo utafute msamaha kwa Yesu. Ulishakuwa na kiburi sana sana. Uko unaweza tajibia wazazi. Yesu apende vile. Kumbuka rehema yako.
Wakututakasa
Wakututakasa ni wewe peke, kumbe wakutusamehe ni wewe. Haleluya.
Pastor Charles, omba rehema kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Katika mikono yako Bwana Yesu tunatia hizi roho ambao amejutia makosa na dhambi ambayo amekutendea.
Samehe watoto wako. Wahurumie Yesu.
Ndiyo maana asubuhi ya leo Kristo Yesu tunawaleta kwako ili warehemu, wasamehe, hurumia yote ambayo amefanya kinyume na mapenzi yako, mengine kwa makusudi, wengine walishindwa, lakini kwa sababu wanatubu Kristo, wahurumie na wasirudie tena.
Wahurumie Yesu. Takasa. Wahurumie Yesu. Usihesabu makosa na dhambi.
Watie nguvu basi, waanze hatua mpya ya kutembea na wewe, ya kutembea katika mapenzi yako.
Damu yako iwaoshe. Samehe.
Roho Mtakatifu asiwachilie. Neema hii tunaiomba asubuhi ya leo kwa uwezo na mamlaka jina la Yesu Kristo.
Watie nguvu wasirudie nyuma tena.
Amina.
Amen. Bwana wabariki. Mrudie na
Usiwe na neno na mtu Mungu ampenda,